Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7.
Nasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani,
Wana wa manabii wakamwambia Elisha, Twende mpaka Yordani. Yaani maana yake walikuwa wanataka kukata miti, lakini lile eneo lilikuwa halitoshi. Wanamwambia Elisha, tutoke hapa twende mpaka Yordan.
twakuomba tutwae huko kila mtu,
Twakuomba. Ngoja kwanza, unapoenda kwa mtumishi wa Mungu hivi una komandi au unaomba?
naomba
Nasema tunaomba. Afu akasemaje?
tutwae huko kila mtu mti mmoja,
Kila mti mtu mmoja.
ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu,
Maana yake walikuwa wanatafuta makazi ya kuishi, si ndio?
ndiyo. Akajibu, haya, nendeni.
Nende.
Mmoja wao, basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako.
Ndio.
Akajibu, nitakwenda.
Sawa.
Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti.
Ndio.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata bolti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Kikaanguka majini.
Akalia akasema, ole wangu, bwana wangu, kwani kiliazima kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Ndio. Kikaelea.
Akasema, kiokote.
Yes.
Basi akanyoosha mkono akakitwaa.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ujumbe naotaka nizungumze na wewe, Mungu anaweza kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Wana wa manabii walimwendea Elisha wakimuomba waende katika kando ya mto Yordan wakakate miti. Maandiko nasema wana hawa hawakutaka kwenda peke yao, wakamuomba na kumsihi Elisha aende nao, naye akakubali. Kumbe jambo lolote unalotaka kufanya, hebu nenda na mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama unaenda peke yako, lakini unapompa taarifa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu atakuombea, mtumishi wa Mungu atakutamkia baraka, mtumishi wa Mungu atakumtamkia maneno yatakayokufanya uwe hai kwa jina la Yesu. Maandiko nasema watu hawa walipomwambia Elisha, naye Elisha akawakubalia. Wakaomba ombi la pili, wakasema naomba twende pamoja na wewe. Manake walitamani muujiza wa Elisha uende pamoja nao. Hawakutaka waende peke yao, walitaka waende na mtumishi wa Bwana ili wakaone matendo makuu ambayo Bwana ataenda kuyafanya kwenye maisha yao. Maandiko nasema walipokuwa wanakata, mmoja wao alipokuwa anakata mti, kile chuma cha shoka kikatumbukia kwenye maji. Alipokuwa ameona hilo jambo, maandiko nasema akasononeka moyoni mwake, akawa na huzuni, maana kile chuma hakikuwa cha kwake. Unajua miaka ya zamani vyuma vilikuwa vina thamani sana. Unajua leo unaweza ukashangaa, huyu bwana chuma tu cha shoka inakuwaje anaanza kulia? Kama leo chuma cha shoka kikipotea, maana yake unakimbia tu Kariakoo kwenda kuchukua, si ndio? Lakini miaka hiyo kilikuwa ni kitu cha thamani sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kilikuwa ni kifaa cha thamani sana ambacho mtu anaweza akakitumia kwa ajili ya ujenzi au shughuli mbalimbali. Maandiko nasema walipomshirikisha Elisha, akasema ya kwamba ni kimepotea sehemu gani? Wakamwambia katika mazingira kimepotea maeneo haya. Maandiko nasema akamwambia tafuteni mti, na wakautafuta mti. Na Elisha akaufanyaje jamani ule mti? Akaufanyaje? Akautupa mahali ambako chuma kilikuwa kimezama. Na maandiko nasema kile chuma kikatoka kutoka chini kikaja juu, na akasema kiokote, akakichukua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wataalamu wa physics wanazungumza kwamba kitu kikiwa kina uzito huwa kinazama kwenye maji. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukitumbukiza kitu chochote chenye uzito huwa kinatumbukia chini ya maji. Lakini cha ajabu, ule mti uliweza kukivuta kile chuma na kikaja juu. Nilipokuwa nasoma pale, nikaanza kutafakari kwa habari ya siri kwenye mti. Najua hata Yesu mwenyewe kabla ya kwenda kuteswa msalabani, maandiko anasema alibebeshwa msalaba, na msalaba haukuwa ni chuma, msalaba ulikuwa ni mti. Jina la Bwana libarikiwe.
Hata nyakati za Musa, maandiko nasema wana wa Israeli walipotenda dhambi, Mungu akasema mnyanyue nyoka wa shaba, akamweka juu ya mti, na watu wote walipomuona yule nyoka wakapata msaada, wakaokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata Yesu alipokuwa anakufa msalabani, alikufa juu ya msalaba, juu ya mti. Na maandiko nasema watu wote waliomwamini na kumpokea Yesu wakaokolewa. Jamani, amina. Sasa nataka niseme nini? Kuna mambo ambayo kwenye maisha yako yanaweza yasiwezekane kwa akili zako, kwa mtazamo wako, kwa macho yako, kwa elimu yako, lakini kwa Mungu anasema yote yanawezekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana katika maisha yako ni marufuku siku zote kukata tamaa. Kwa mtu ambaye anamjua Mungu, kwa mtu ambaye anamwamini Mungu, kwa mtu ambaye anamtumaini Mungu, maisha yako yanategemewa na Mungu. Maisha yako hayategemewi na wanadamu wengine.
Amina.
Yule mtu aliona msaada pekee ni kumwambia mtumishi wa Bwana.
Kabisa.
Nilipenda sana. Akaona ni mahali pekee pa kumwambia mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu kwa sababu alikuwa na majibu, akasema kateni mti na wekeni mahali ambako chombo hichi kimezama. Maandiko nasema walipoweka ule mti, chuma kikatoka chini kikaja juu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua katika maisha yako unaweza ukahangaika, lakini unahitaji mti. Mwambie mwenzako unahitaji mti tu. Mwambie mwenzako unahitaji mti tu. Na mti huo ni Yesu peke yake. Nasema ni Yesu peke yake.
Amina.
Nasema ni Yesu peke yake. Anaweza kukutoa mahali kukupeleka hatua nyingine.
Amina.
Anaweza kubadilisha maisha yako.
Amen.
Anaweza kukuponya ugonjwa wako.
Amina.
Anaweza kutatua kesi ambazo ni nzito kwenye maisha yako, ambazo kibinadamu haziwezekani, lakini kwa Bwana inawezekana.
Amina.
Mwambie mwenzako unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Ule mtu ulikuwa umebeba dhamana tu, lakini aliyekuwa anatenda miujiza, aliyekuwa anafanya yote alikuwa ni Yesu. Jamani, amina.
Amen.
Sasa somo langu linasema Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Na leo tutaenda kuangalia namna ambavyo Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Unajua wewe unaonekana ni wa kawaida, lakini Mungu anaweza kukutumia wewe ukawa sio mtu wa kawaida. Nasema ukawa sio mtu wa kawaida.
Amina.
Unaonekana ni mfupi lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mrefu Unaonekana umechoka katika ulimwengu wa mwili, lakini Mungu anapokutazama analijiona jitu kubwa katika ulimwengu wa roho.
sana.
Na jitu hilo lipo mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mtu huyo yupo mahali hapa kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunataka tuangalie mambo matano. Mambo matano. Mambo matano yanamfanya Mungu kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. La kwanza, Mungu anajali hata mahitaji madogo. Mungu huwa anajali hata mahitaji madogo ya maisha yako au maisha yangu. Mfano wa yule kijana aliyepoteza kichwa cha shoka kwenye maji. Ilikuwa ni jambo linaweza kuonekana ni dogo, si ndio? Lakini Mungu alitaka kutumia jambo dogo kwa ajili ya kujitukuza yeye. Mungu anaweza kufanya hata mambo madogo, kujali mambo madogo katika maisha yako. Kuna wakati mwingine nasikilizaga misemo ya watu kwamba haya mengine simwachie Mungu, haya ni ya kwangu. Sikiliza, hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya kwa usahihi kama Mungu hayupo upande wako. Ndio maana usijisifu kwa jambo lolote lile. Hata kama umesoma, nataka nikwambie ni kwa neema ya Mungu. Hata kama umeolewa ni kwa neema ya Mungu. Hata kama unajenga nyumba nzuri, umekuwa na magari mazuri, ni kwa neema ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo lolote kwa usahihi kwa akili yake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, hayupo. Jamani, amina. Kwa hiyo hata mambo madogo Mungu anaweza akayatumia na akayafanya ili yeye apate kutukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na Naomba nisomee kwa haraka. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza 5:7.
Ndio.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Aha. Manake Petro anasema mtwikeni Bwana fadhaa zenu zote. Mungu ametupa uwanja wa kumtwika fadhaa zetu zote. Manake sio moja, sio mbili, sio tatu, sio manne, sio matano, anasema yote. Ndio maana unapokuja mbele za Bwana usiombe tu katika mambo magumu, hata mambo mepesi bado unahitaji kumwomba Bwana ili Bwana akaonekane kwenye maisha yako. Amina. Amina.
Amen.
Petro anasema mtwikeni Bwana fadhaa zenu zote. Maana yake katika mambo yote Mungu anayo uwezo wa kuyatenda, anao uwezo wa kufanya, anao uwezo wa kuyarekebisha yakawa sawa sawa.
Amina.
Amina jamani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jambo la pili, nakimbia kwa haraka. Jambo la pili, Mungu hufanya yasiyowezekana yakawezekana. Mungu hufanya yasiyowezekana yakawezekana. Wakati chuma kimeelea juu ya maji, hii ni kinyume cha sheria za asili za ulimwengu huu. Lakini kwa kuwa Mungu haishi juu ya kanuni za kibinadamu, akafanya lisilowezekana likawezekana. Aya, naipenda hiyo. Unajua kuna mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya mpaka ukashangaa. Mwaka 2017 kuna mtu mmoja anaitwa Tundu Antipas Lissu. Alipigwa risasi 17, 16, 16. Lakini yupo hai mpaka leo. Kuna mmoja aliyepigwa tu nini? Pigwa moja tu kwenye sikio, kadedi. Sikio tu lina mahusiano gani na huko? Lakini mtu mmoja, unajua ni ushuhuda pia. Kama kitabu leo cha Biblia kingekuwa kinaruhusiwa kuingiza mambo ya ushuhuda ambayo Mungu ameyafanya, yule jamaa angeingia kwenye rekodi. Risasi 16. Alafu jamaa anacheka. Yaani simple. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu anaweza kufanya yasiyokuwa ya kawaida yakaonekana ya kawaida, na ya kawaida yakaonekana sio kuwa ya kawaida.
Amen.
Maana tukizungumza kwa habari ya kwenye Biblia tunaanzaga, unajua miaka 2000 iliyopita. Sikiliza, kuna wengine wapo mpaka leo Bwana ametenda miujiza ya ajabu na imetendeka kwa jina la Yesu.
Amina.
Nikashangaa risasi 16. Yaani ukimwadisia mtu yote, nilikuwa wakati 2017 nilikuwa nje ya nchi. Wakati story imetoka hiyo, nilisikitika. Sasa Al Jazeera, CNN wakatangaza ile story. Wakasema there a man survive in Tanzania shooted 16 bullet in his body. Sawa jamani? Tunaelewana au ngoja nibadilishe? Naona watu risasi 16. Sasa wakaanza kuniuliza, mchungaji, are you coming from Tanzania? Sasa yes. Huyu mtu namjua. Sasa imekuwaje? Mbona haujawahi yani taifa kubwa kama Marekani hakujawahi kuwa na ushuhuda mkubwa kama huu. Mataifa makubwa yote unayoyaona duniani hakujawahi kuwa na jambo kubwa kama hilo. Lakini Mungu amelitenda Tanzania. Na mimi nawaambiaga hata viongozi, jamani, huyu mtu kama Mungu amemlinda kwenye risasi 16 daya tena za hapa na hapa, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Yaani tu unajua kuna mambo unaweza ukakataa au ukubali au ukatae, lakini ukweli ndio huo. Wengine tu hapa panga nikifanya tayari nakuta uhalo huo, panga tu nimefanya fya, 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 fya. Lakini sasa 16, 1 2 3 kwenye mwili wa mtu. Chai, tupo pamoja? Kwenye mwili wa mtu. Alafu yupo hai. Jamani, Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
Amina.
Kama haujawahi kuamini, hebu amini sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema amini sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu Bwana anaweza kufanya mambo
Amen.
yale ambayo unayaona hayawezekani, Bwana atafanya yakawezekana.
Amen.
Na nasema hapa kwa ujasiri, wakati namchumbia huyu mama mchungaji, mbona mmekaa kimya?
Mnapenda story hizo? Under the carpet stories.